Ehe. Kipi kinachokusibu?
Mimi kinachonisibu
Mm.
yananiumiza sana,
Ehe, endelea, endelea.
yananiumiza sana ndani ya moyo wangu.
Mhm. Mm.
Niliumia vya kutosha, nimelia vya kutosha, ila nimemwachia Mwenyezi Mungu.
Kuna wakati unaweza ukamwachia Mungu na kuna wakati huwezi kumwachia Mungu. Mpaka umefika hapa ina maana bado hujamwachia Mungu. Ehe.
Asante.
Mhm.
Mimi niliolewa na mwanaume, sikufunga naye ndoa, ila niliishi naye miaka 10.
Mliishi tu miaka mingapi? Katika hiyo miaka 10 ulioishi nayo ukapata maswaibu gani?
Mimi pata masababu ni mengi na ni mengi, hata nikifungua ukurasa unaweza ikajaa na zikabaki.
Mm, mm. Mhm. Endelea.
Nilifungua mengi sana.
Mhm.
Mara nyingine nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu nisijikute nikachukua hatua ya kujipa kunywa dawa, sijui kujinyonga.
Mm.
Nikamwambia Mungu naomba unipe hiyo uvumilivu, nisichukue hatua mbaya.
Mhm.
Kiendelea kuishi naye nikapata watoto watatu.
Kwa nini ulitaka kuchukua hatua mbaya lakini baadaye nafsi ikasema usichukue hatua mbaya ya kujinyonga, ya kujiua?
Mimi niliona ile vitendo alivyokuwa ananifanyia.
Vitendo gani?
Mimi yule baba anaitwa Ibrahimu Idi, mwenye watoto watatu, nimezaa naye watoto watatu.
Mhm. Mhm.
Yule baba alikuwa ni mlevi.
Mhm.
Akitoka kwenye mipombe yake akija kwangu, yaani yeye ni matusi, visu, mpaka hadi nondo ashanitishia mara nyingi.
Mhm. Mhm.
Nikaona hili jambo bora kuepusha maisha yangu, nikarudi nyumbani kwetu. Alioa wanawake wawili, mimi ni mke mkubwa, kuna mke mwingine mdogo.
Mhm.
Yule mke mdogo yeye alikuja nikiwa na mimba ya miezi 6, mtoto wa pili.
Mhm.
Nikaenda naye nikaishi naye hivyo hivyo. Mwanaume hawezi kusema kwamba ni kulima, si kufanya nini, ni kulewa kulewa. Tuna ile hatua ya kubeba visu kutaka kutuua, vyombo anavunja. Pia akikukuta umepika zako ugali, anarusha vyakula, masufuria anayapasua, ndoo anapasua. Tukaona hili swala sio swala ambapo unaweza tukalichukulia kama la kawaida.
Mm.
Bora tu mtu kujiondokea ukiwa mzima. Na yeye mwenyewe anakuambia kabisa, ukitaka kwenda kwenu barabara nyeupe, ukisubiria uwe umekufa utapelekwa kwenu ukiwa jeneza. Na sisi hatuna kiwanja cha kuzikia Wanyaturu, wenyewe ni Warangi.
Mm. Mm. Mume wewe mwanaume ni Mrangi.
Ndio.
Mhm.
Hatuna kiwanja cha kuzikia Wanyaturu.
Mhm.
Tukaendelea naye kuishi, nasema siwezi nikaacha watoto wangu, ngoja nipambane tu hivyo hivyo. Najihudumia mwenyewe, napambana na vibiashara biashara vidogo vidogo, nyanya hizi, vitunguu. Lakini ukirudi anakuambia naomba hizo hela. Tunakataa. Siwezi nikampa mtu hela. Nimehangaika mwenyewe, nimpe ya nini, nimpe hela yangu, bora tu nitembee nayo. Kanga nikiwa nimejifunga kiunoni paka nguo ya ndani, nanunua nguo yenye mfuko kusudi nitembee na hela niliyoipata.
Do.
Kwa sababu kiacha nguo zikiwa chafu, sema ngoja niweke hela yangu kwenye nguo hata chafu, anakunuta.
Mm. Modesta, wakati anakuoa ama ndio mmeingia, wakati sio kuoa, wakati mnataka kuishi pamoja, alikuwa na hii tabia ya ulevi ama hakuwa nayo wakati unamkubali kuanzisha safari ya uhusiano na mpaka kufikia kuzaa?
Sawa. Ile ulevi sikujua, una maana koo ni mbali na kwetu. Sikujua. Mtu anaweza akaja kwako unamuona usoni kwa vizuri, sijajua ndani ya moyo wake alikuwa na hiyo tabia, aidha alianza nikiwa pale.
Kwani nyinyi mlikuwa mnaishi wapi wakati hii kabla mjafika hapa Ubungo?
Mimi nilikuwa naishi sehemu inaitwa mpakani mwa Singida, kitongoji cha Kinyamsindo, kata ya Kinyamsindo.
Ndio mlikutana huko?
Mimi alinikutia sehemu ambapo naishi mimi, nimezaliwa mimi.
Mhm.
Nimezaliwa Kinku, kitongoji cha Muve, kata ya Mungaa, tarafa ya Mungaa, wilaya ya Ikungi, Singida.
Mhm. Mhm. Ikungi si ndo mbunge wenu nani yule?
Tundu Lissu.
Okay.
Kwa sasa hivi sikashaacha, ni sasa ni
Ehe.
Alikuwa.
Mtaturu.
Ehe. Mlikutana kwenye mazingira gani?
Si unajua mambo ya vijijini.
Mm.
Mtu akiona binti ameanza kuwa mkubwa pale, kuna wazee, kuna nimeona jiko huku.
Mm. Mm.
Mtu anaitwa, anakuja kukuona, akisha kuona ndio analeta posa.
Mhm. Kwa akaleta posa.
Ndio.
Kuna wajomba zake wako kule.
Wakaleta posa.
Ndio.
Sasa katika hayo ulotusimulia, lakini mpaka kisa cha kufanya kusema kwamba mimi leo nakwenda Bongo FM katika kipindi cha Kijiwe, ni machungu yako ni mengi, lakini machungu zaidi ni kitu gani?
Kilichonileta hapa mimi, yule baba niliozaa naye watoto watatu. Niliacha watoto wawili kwa mamangu, mmoja nilimwacha kwake.
Ulimwacha kwake akiwa na umri gani?
Yule nilimwacha kwake akiwa na miaka 7.
Wa kike, wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ndio ulimwachia yeye.
Ndio alikuwa shule.
Okay, wawili.
Niliondoka nayo.
Ehe,
Ambapo wa pili na watatu.
Okay, uliondoka nao.
Ndio.
Ehe, baada ya twende hapo. Ikawaje?
Baada ya kumwacha yule mtoto kule, nikafika nyumbani kwetu kwa mama yangu.
Kwanza ulimwacha kwa muda gani mtoto?
Kule kwa babake. Yaani niliaga kwamba naenda nyumbani kwetu kwa sababu nimeyavumilia ya kutosha. Ukimwambia anaondoka sirudi hawezi akakubali. Niliondoka na njia ya kwenda kusalimia tu nyumbani, ila nilikuwa nayo moyoni mwangu. Nikaondoka na watoto wangu wawili, nikapanda gari nikaenda nyumbani. Nikamwambia mama, maisha kama haya kila siku naleta malalamiko kwako na hamna msaada. Ninachoomba mama ni kuachia watoto wangu nikafanye vibarua, nipate hela ili nikusaidie kulea hawa watoto.
Na yule mwingine wa kwanza ndo umemwacha kule.
Nimemwacha kule akiwa shule.
Yes, alikuwa na umri gani wakati umemwacha?
Nilikuwa na miaka 7.
Aha, twende hapo sasa.
Nilivyomwachia mama pale nikaja huku Dar, yani nienda Singida mjini, kuna mdogo wangu, kuna mama yupo akawa anafanya biashara wote. Nikamwambia mama nisaidie. Kama unaweza kaniajiri hapa nifanye biashara, naomba. Kaniambia siwezi nikakuajiri hapa kwa sababu hapa biashara yenyewe ni ngumu, sitoweza kukulipa. Kuna mtu anahitaji mtu wa kazi. Nikamwambia mama nipo tayari. Nikiwa na mwanangu huyu mdogo mgongoni. Nikamwambia kama uko tayari kweli, mpeleke mtoto kwa mama. Ukamwachie mama, afu we uje uende safarini. Nikamwambia sawa. Nilienda kwa mamangu nikamwambia mama, nakuachia hawa watoto wangu wawili. Naenda kufanya kazi. Nikipata 200 500 na kutumia, tusaidiane kufanyaje? Kulea. Kaniambia sawa. Kweli mama nikamwachia huyo mtoto nikaondoka kwenda mjini Singida, nikapanda gari nikaja huku Dar. Nikapata kazi nikaendelea na kujishughulisha. Nikawa nafanya kazi ya ndani. Mpaka dakika hii bado nafanya kazi ya ndani. Sikuacha.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka dakika hii niliko hapa. Na naendelea kufanya kazi na huyo huyo bosi huyo, sijabadilishaga bosi mwingine.
Atoka ulipotoka huko.
Ndiyo, 2016.
Una tabia nzuri mpaka leo.
Sijaondokaga kwa huyo mama mpaka dakika hii bado ninayo.
Wapi? Ndio Ubungo hapo.
Ubungo pale Shekilango.
Ehe.
Nikamwambia mama sawa, nikaja huku Dar, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikapigiwa simu kwamba huyu baba amekuja kunipokonya watoto. Nikamwambia mama amekupokonya watoto sina jinsi, kama ameamua kuchukua watoto wake mwachie wachukue. Huyu ambaye mkubwa mkubwa wa pili alikimbia ndani, kachukuliwa yule mdogo ambao nimemzaa 2014. Mimi niliondoka 2016 akiwa na miaka 2.
Miaka miwili.
Akambeba mtoto, alichukuliwa hata kaptula hajaivaa. Alibebwa hivi hivi, hana nguo ya chini. Kabebwa akaondoka. Alivyoondoka akaenda kule kwao akakaa naye. Akaja kaka yake akamchukua huyu mtoto mwingine ambao
Yeye alikimbia kwanza.
alikimbia akienda ndani ili asichukuliwe. Akambeba. Alivyombeba akamwambia masi amechukua wote, ndio. Kikubwa tuombe uwezo Mwenyezi Mungu wawe wazima.
Basi hilo ndo kubwa.
Kweli tukaendelea kuishi kuishi. Nikamwambia mama nataka nirudi nyumbani nije nisalimie, lazima nitaenda kusalimia watoto wangu. Kweli nikapanda zangu gari nikaenda kule kusalimia
Mwaka gani hiyo sasa unaenda kusalimia?
2018.
Okay.
Ndio. Nikaenda kusalimia, nikafika kule niliona maisha ya watoto wangu ni magumu. Nikawaomba, naombeni nichukue watoto wangu waende kwa mamangu. Shemeji yangu aliniambia sisi hatuwezi tukakuachia watoto, tunalea sisi watoto, haujawahi kuja na mtoto hapa. Wewe ulikuja mwenyewe, tuachie familia yetu. Nikamwambia sawa. Nikaenda zangu nyumbani, nikaacha watoto wangu wanalia tu pale, nikarudi nyumbani kwetu, nikalala. Kesho yake nikapanda gari, nikaja huku Dar. Nikaendelea tu kupata 200 yangu, natuma kwa mamangu ambapo amenilea mimi, na kule watoto nawatumia hela.
Ambapo kule wapo.
Pia mke mdogo alikuwa bado yuko pale anaishi na mwanaume.
Natuma unga, sio kwamba mahindi, nasaga unga.
Mm.
Namtumia mamangu hela na anasaga unga, ananunua maharage, mafuta, hadi dagaa anapeleka. Lakini huyu mtoto ambao ni mkubwa mkubwa anasema, nikiongea naye kwenye simu kwa watu wengine, anamwambia mpigie mama.
Mm. Maskini. Mhm.
Kasema mama, ulileta maharage, ulileta dagaa, ulileta mafuta, lakini tunachofanyiwa, natengewa ugali kwenye kisufuria kwa watoto tuko wengi.
Mm. Mm. Mm.
Ukishachukua tonge la kwanza ukiwa mvivu kutafuna, ukija kurudia mara ya pili imeisha.
Hapo ngoma lazima uimeze. Mimi nishakaa hayo maisha. Ngoma unameza hiyo kaboba.
Ni faster faster hiyo.
Yani hata ukila ubwabwa maharage, yani utafuni unameza. Mm.
Wakaisha maisha, sema tukikaa maharage yale yenye mchuzi mzito yanawekwa pembeni, alafu haya yaliyowekewa maji tu anakula.
Ndio wanakula wao.
Nikamwambia ndo maisha wanangu, mtafanyaje mtakuwa, ila najitahidi kuwatumia.
Mm.
Mimi nipo da, yeye baba ana watoto, lakini kusema kalamu, sijui nguo, sijui nini, mimi natuma.
Mm.
Na najua watoto wangu watakiwa mwezi wa 6 niwatumie kitu gani, mwezi wa 12 kitu gani.
Mm.
Cha kwanza elimu. Cha kwanza kwa ni elimu. Huyu mtoto wa pili nikamwambia mtoto huyu aandikishwe shule.
Mm.
Hakutaka kumwandikisha shule. Nilipambana sana mpaka baba mkwe akaingilia kati, huyu mtoto aende shule.
Baba mkwe wako sasa.
Ndio.
Mm.
Na kweli mtoto akaanza shule. Alivyoanza shule nikawa na namba za mwalimu.
Mm.
Nawasiliana naye, amefika shule au bado?
Mm.
Kashafika. Hiyo 2018 hiyo mwezi wa 7.
Mhm.
Mwezi wa 6 watoto walienda kusalimia kwa bibi, niliwaomba kwa nguvu, akawa amekataa.
Baba mtu.
Baba mtu akawa anakataa. Mtoto akiwa darasa la pili hapo anakataa. Nikalazimisha, wakaenda. Walivyoenda nyumbani, wakaenda kukaa, wakaenda kueleza yale yote iliyokuwa wanafanyiwa.
Mm.
Sisi hatutoweza kurudi. Nikamwambia rudini kule mnasoma, maana mimi niliwaomba mje msalimie, sio kwamba mje mng'ang'anie kubaki.
Mm.
Kweli wakarudi. Walivyorudi, huyo mtoto huyu mkubwa akamwambia bibi, mimi narudi lakini sijui naweza nikarudi tena.
Yaani atatoroka kwa hiyo.
Atatoroka.
Mhm.
Maana walichukuliwa ndani ya serikali.
Mhm.
Kulikuwa mtendaji na mwenyekiti, mpaka baba mkwe alienda kuwadai wale watoto, naombeni hao watoto warudi.
Mm.
Watoto wakachukuliwa, walienda kusalimia kwa bibi yao, wakachukuliwa.
Mm.
Walivyochukuliwa pale, hakukaa. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Wakati wamefungua shule ile mwezi wa 6 ile 2018 hiyo.
Mwaka gani? Mhm.
Akakaa pale, wakarudi nyumbani kwao, wakakaa kidogo. Tarehe 19. Tarehe 19 mwezi wa 7 2018, yule mtoto alitoroka, yule mkubwa.
Alienda wapi?
Alienda kwa mama yangu.
Mhm.
Alivyoenda kule akamwambia bibi yake, mimi nilikwambia nitarudi, mimi manyanyaso kama yale siyawezi.
Mm.
Siyawezi. Mama akamwambia kama umekuja huko mjukuu wangu na shule, mwambie mama anihamishe shule.
Mm.
Kweli nilifanya mchakato. Kesho yake ile baba alienda na binamu yake akamtafuta mtoto, ikashindikana. Akamwambia mimi sitoweza kurudi, bora mnihamishe shule, mkiniacha nirudi kule nitaondoka, hamtoniona. Kweli yule baba ambapo ni binamu yake na huyu baba yao na watoto wangu, akamwambia mwache mtoto asome huko kwa bibi yake.
Mm.
Akakubali kweli, akaendelea na shule mpaka sasa hivi yuko form 1 nyumbani kwetu yule mtoto.
Huyo mtoto. Mhm. Huyo wa kwanza.
Hao wa pili walichobaki.
Mm. Mm.
Nikakaa tena nikamwambia muandikishe na yule mwingine shule.
Mhm.
Akasema siwezi nikamwandikisha huku mpakani mwa Singida kwa sababu huyu mwenzake katoroka na huyu wa pili anasoma Singida, anaweza kaja katoroka na huyu. Akamwandikisha wapi? Dodoma, ambapo shule inaitwa Kinyamsindo mpakani.
Mhm.
Akamwandikisha kule, akaendelea kusoma.
Huyu wa pili.
Huyo ni watatu. Wa pili anasoma Singida alikosoma mwenzake.
Au watatu. Okay.
Maana si mpakani huku Singida na huku Dodoma.
Mm. Mm.
Kaendelea kusoma yule mtoto, mwaka wa kwanza hakuandikishwa. Baba anaitwa, nenda kaandikishe mtoto chekechea, atajua mama yake.
Mm.
Mwaka wa pili wenzake sasa wako darasa la 6, wengine wako la 5, lakini wa kwangu yuko la 3.
Mhm.
Miaka miwili kasoma hajaandikishwa. Bahati nzuri kuna wifi yangu katafuta namba ya kwangu, anipigie aniulize mtoto alizaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani, ili aingizwe kwenye system aanze shule rasmi.
Kweli nilifanya mchakato, nikamtumia namba na akamwandikisha mtoto akaingia darasa la kwanza kamili. Lakini
Modesta hapa anatusimulia mkasa ambao uliomleta hapa. Kikubwa ni kuendelea kusikiliza. Ehe, Modesta.
asante.
Karibu sana.
Ilivyofikia hapo wanangu hii shule kusoma, mtoto huyu wa pili ambapo ni anaitwa Muhanga. Huyo mtoto alianza kufanyiwa jambo ambalo limenisikitisha, ndio maana nimefika hapa Bongo FM. Yule mtoto ikifika jioni, baba anamuita,
Babake mzazi.
babake mzazi. Wakati anatoka kwenye pombe zake pale, akamnyanyua akiwa amelala. Watoto wanalala chini, yeye baba analala kitandani. Anamnyanyua.
Ulijuaje kama watoto wao wanalala chini, baba analala kitandani?
Walinihadisia wakati wameshatoka kule.
Okay.
Ndio. Kamwambia amka, njoo. Akimnyanyua mtoto akiwa usingizini, anamwamsha paka akamwita njoo, akaamka. Alivyoamka pale, akamwambia vua nguo, kaptula.
Babake mzazi.
Babake mzazi
Wakati wa mtoto ana umri gani?
ana umri wa miaka 12. Amka, vua nguo. Kaivua nguo yake ya chini ambayo ni kaptula, panda kitandani.
Maskini.
Alipopanda kitandani pale, akamwambia inama. Akainama. Akaanza kumpitishia sehemu zake za nani za siri. Katoa uchi wake, kamwekea mtoto sehemu ya siri.
Esther.
Alivyomuita pale kumnamisha mtoto, akaanza kumlawiti.
Du.
Ndio. Mtoto akianza kulia, anamwambia usilie, ni kidogo. Mtoto kaendelea kulia, wenzake wakaamka. Kamwambia kuna nini, mbona mnaamka? Watoto wenzake wanamwambia kwani nyie kuna nini? Wanaanza kuulizana maswali wenyewe kwa wenyewe. Mbona Karimu analia? Analia, kuna nini? Nyie mmeona nini? Alafu nikisikia mnamwambia mtu mwingine, nitawaweka visu.
Huyo baba.
Huyo baba. Nikiweka visu na mimi najitia kisu, hamna kesi. Watoto walivyosikia hivyo wakanyamaza, maana kumtishia mtoto kisu ni kitu kingine. Pale watoto wakanyamaza, wakaendelea tu kulala. Na yule kaamka pale, akashuka chini akaenda kulala na wenzake. Kesho yake hakuweza kwenda shule. Na mimi kwaga nachukuaga taarifa kila siku kwa mwalimu. Mtoto amefika shule, akaniambia hajafika. Mtoto kafika shule, hajafika. Unaweza kapiga simu wiki nzima, unaambia hajaonekana. Siku akifika, mwalimu ananipigia simu.
Maskini.
Leo hatujamuona mwanao. Nikamwambia sawa. Kesho yake huyu hapa mwanao, hebu ongea nao muulize. Mwalimu akinipa simu nikimuuliza, mbona jana juzi hujafika shuleni, kulikoni wakati uko darasa la 4? Baba aliniambia nisije shuleni. Kwa nini? Hawezi kunitamkia mbele ya walimu pale.
Kwa sababu maskini.
Nikamwambia sawa. Hivyo hivyo tukaendelea kuvutana vutana pale, mtoto akashindwa kuvumilia yale aliyofanyiwa.
Ilikuwa ni kila siku sasa kando ni mchezo wake.
Nasema ni mara mbili aliyomfanyia.
Kamfanyia mara mbili.
Ndio. Mtoto alivyoona pale, kwa sababu ikifika jioni anaona leo lazima itakuwepo au haitokuwepo. Walilala paka nje na wenzake. Anajua leo kaenda kulewa, akija lazima itakuwepo hilo jambo. Akawa anaogopa nyumbani kwao.
Maskini.
Nibidi aondoke. Siku ya kwanza waliondoka wakiwa watatu. Walifika kwa mke mdogo. Mke mdogo naye aliondokaga kwa huyo baba. Wakafika kule wakarudishwa. Siku ya pili waliondoka wakiwa na mke mdogo wawili. Yaani ile kuogopa jinsi walivyoona mwenzao pale, wakawa ndio wanafululiza kuondoka ili wasibaki pale nyumbani. Na akiondoka pale nyumbani kwao, yeye baba mtu ananipigia simu kabisa. Hebu wapigie nyumbani waulize wamefika. Nikamwambia kina nani? Watoto. Nikamwambia wewe unanipigiaje mimi simu, mimi niko da, wapigie wenyewe kule. Na mtoto anaondokaje kwako bila kuaga? Na kwa nini mtoto anaondoka na wakati yuko shuleni, yuko darasa la 4? Mimi sijui, mtu labda anakataa shule. Nikamwambia mtoto hawezi kukataa shule bila sababu.
Na hayo matendo alikuwa alifanyiwa kwa mwaka gani?
Mwaka jana ndio
Mwaka jana. Je, ni nani alikusimulia hicho kisa?
mtoto mwenyewe alisimulia aliyofika nyumbani.
Kule kwenu sasa alipoenda.
Ndio, ndio.
Baada ya pale kwenu ndo wakakupigia simu.
Mama alinipigia simu akanieleza, nikamwambia hebu mpe simu mwenyewe nisikilize anavyoniambia.
Mm. Mm.
Alinieleza hayo yote, nikamwambia sawa nakuja. Mimi nilichomwambiaga hivyo.
Mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa mtoto yuko wapi?
Yuko kwa mamangu mzazi.
Aha, kule kwa baba ameshatoka.
Ameshatoka toka mwaka jana.
Je, mlichukua hatua gani?
Mimi nilivyopigiwa hiyo simu nilichukua hatua, nikamwambia mama, muite kitongoji wetu uandikishe, alafu iende kwa mwenyekiti wa kijiji, tuende kituoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia sawa. Alichoyafanya hayo kweli mama hakuchukua hatua kama hatua ya kwenda kwa mwenyekiti moja kwa moja. Aliwaita wajomba zake na yule baba, njooni, kuna jambo nataka tuje tuongee kuhusu hao watoto, kwa nini watoto wanatoroka?
Mhm.
Kweli wale watoto walikuwepo pale nyumbani na wale wajomba zake na huyo baba wakafika wakaongea.
Kwa hiyo ina maana hapo walikuwepo watoto wale wa kwako na watoto wa mke mwenzio.
Ndio mke mdogo alikuwa ni moja, wa kwangu wawili, wale wanne walirudishwa kwanza, alafu baadaye wakaja akatoka watatu.
Walifikia pale kwenu sasa. Ehe. Mhm. Okay.
Ndio alivyofika yule baba na kaka yake wako wawili na babangu mkubwa, maana mi babangu mzazi hayupo, kashatangulia mbele yake.
Mhm. Mhm.
Akaitwa babangu mkubwa, akamuita pale, akaongea. Walivyoongea yule mjomba wake akasema hivi, ngoja nimpigie ye simu aje atatue hili tatizo. Mamangu alimwambia usimpigie kama yeye ataweza akakimbia, mpigie mama yake na baba yake waje, wazazi kama wazazi, tuje tuyaongelee haya. Kweli yule baba hakumpigia kweli shemeji yake, akampigia yeye mtu, baba mtu. Akaja. Alivyokuja hakuja peke yake, alikuja na kitongoji wake pamoja na mwenye bodaboda na yeye, wakiwa watu watatu.
Mm.
Waliofika pale nyumbani kwetu ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni saa 2. Mama aliwaambia siwezi nikaweka kikao usiku saa 2 hii, siwezi. Yule baba akamwambia hatujaja tukiwa sisi kama sisi, tumekuja na viongozi wa serikali, litakalotokea viongozi wapo.
Wapo.
Akawa huyu baba alimwita na jirani wa kwetu ambapo ni kitongoji pia, wakawa viongozi wote ngazi zote mbili, Kinyamsindo na pale Kinku.
Mm. Mhm.
Huyu wa Kinku naye akaita mtu mwingine, wakawa wawili, ili ukilisikia hili jambo lazima awe na shahidi pembeni.
Mm.
Wakaandikishana pale, akasema sawa, tunaanza kikao. Akaulizwa mtoto, kwenu kwa nini unakataa kukaa kwenu, kuna shida gani? Kaambia bibi na mjomba ambao mdogo wangu, mimi siwezi nikarudi kule.
Mm.
Baba nikilala usiku ananinyanyua, ananipeleka kitandani kwake, ananivulia nguo, ananiingilia kinyume na maumbile.
Du, maskini.
Hapo hapo yule baba akatoka nje. Akaambiwa na mdogo wangu, kila siku unanipigaga simu nasumbua watoto, kumbe wewe ndio mwenye shida. Walitaka kama kumpiga, wakaamua, wakaambiwa si tupo kwenye ngazi ya serikali, tunaandikisha nini karatasi.
Mm. Mm.
Wakaandika hiyo barua, akiwepo pale na ndugu zake wenyewe. Wakaondoka usiku usiku, wakaenda kwa yule mjomba wake, akabaki yule kitongoji wa kwetu.
Mm.
Akamwambia mamangu, naandika hii barua, kesho iende ofisini kwa mwenyekiti wa kijiji na kwa mtendaji wa kijiji.
Mhm. Tuliishia pale ulikuwa unasimulia kwamba walikuwa na wanaandikisha.
Walivyoandikisha pale, mama alilala na hilo karatasi. Kesho yake asubuhi kaenda ofisi ya kijiji, kamkuta mwenyekiti na mtendaji, kamuonyesha hiyo barua, kaiandika na kumwekea saini.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kamwambia nenda kituo cha polisi ambapo kipo Muungaa. Kaenda mama pale kituo cha polisi, kamkabidhi mwenye mkuu wa kituo. Kamwambia mama, hii kesi sio ya kwako, mtafute mama mzazi mwenye mtoto ambapo ni mimi.
Mhm.
Kweli nikapigiwa simu hapo hapo, nikamwambia mama, kuna barua yako imekuja hapa, ukimwachia bibi hatoiweza, hii kesi ni ya kwako wewe. Nikamwambia sawa, nitakuja. Mama alivyorudi nyumbani nikajipanga, tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana ndo nikachukua hiyo fursa ya kwenda Singida.
Mwaka gani? Mhm.
Nilivyoenda Singida nikachukua hiyo barua, nikamwambia mama siwezi nikakaa sana, maana hata huku niliko najishughulisha na shughuli zangu, lazima nirudi mapema.
Mm.
Nikamwambia mama sawa, narudi mapema. Nikaenda pale ofisi ya kijiji kaniwekea muhuri pamoja Na mtendaji alivyonipa pa cha munga pale, akaniambia hii kesi ni kubwa, inatakiwa iende wilayani ambapo ni Ikungi. Huyo mtu aitwe aje tukampime mtoto ili kesi iendelee. Nikamwambia sawa. Na kweli mimi nikamwambia huyo mwenyekiti, natakiwa hili jambo lifanyike ndani ya siku hizi mbili, sitoweza kukaa muda uwe mwingi, na wakati kule natakiwa nitafute 200 niwalishe hao watoto wangu. Kaniambia sawa. Nikarudi zangu nyumbani. Yule baba akapigiwa simu ambao ni mwenyekiti wa kule Kinyamsindo, tunamuomba huyo jamaa aje kesho.
Mhm. Mm.
Yule baba alisema naomba uzuru, kuna kikao cha dharura kesho siku ya Jumatano, natakiwa tuje Alhamisi. Tukamwambia haina shida, mabasi yapo, kuna machama inayotoka Kondoa inaenda Singida, kuna magari ya asubuhi, sawa. Tukakubaliana hivyo. Tukalala hiyo kesho ya Jumatano, Alhamisi kafika, nikafika pale kituoni asubuhi, nikahisi anaweza kapanda gari asubuhi, hakuja.
Mm.
Mchana hatukumuona. Ikafika saa 9 nikamweleza mkuu wa kituo, mbona huyu mtu haji, amedharau wito, angekuja aone kinachoendelea. Akaniambia ngoja nimrudie tena. Kampigia simu, sina nauli. Akaulizwa, we mbona toka asubuhi ungetamka huna nauli, we njoo huku tutakulipia.
Mm.
Sina nauli nimewambia na sina hela. Kaambiwa hivi, panda hata pikipiki tutailipia. Alivyojibu, anamjibu mkuu wa kituo, mimi sina hela.
Kutoka hapo halipo, kutoka hapo yeye alipo na kuja huko ambapo panapotakikana huwa ni kiasi gani?
Kule ukitoka kule kwao anakoishi yeye mpaka huku kwetu karibu na kituo cha polisi, gari la kawaida shilingi 6,000 mpaka 5,000.
Mm. Mm. Okay.
Ndio. Kasema yeye hana nauli. Na tulimwambia pande magari asubuhi kuna makosa, kuna noa zipo nyingi, na pia kuna basi inatoka Kondoa kwenda Singida.
Na pia aliambiwa pia anaweza akaja akalipiwa, bado akasema hana nauli,
Ndio. Hana nauli. Tukamwambia sawa. Tulifanya juu chini pale kituoni, nikamwambia hivi, atafute hata bodaboda tutailipia.
atalipiwa.
Bodaboda ni shilingi ngapi?
Nilitoaga shilingi 70,000.
Bodaboda.
Bodaboda shilingi 30,000.
Mm.
Na mwenyekiti aliniambia kutoka kule mpaka huku kwetu ni shilingi 20,000.
Mm.
Na kumtoa mtu ofisini kutoka Dodoma pale mpakani hadi huku Singida, kumtoa mji mwingine kwenda mji mwingine mgambo shilingi 20,000.
Hiyo
Jumla shilingi 70,000.
Ni mgambo ni askari?
Ni mgambo tu wa kawaida.
kijijini mara nyingi kuna mgambo mara nyingi.
Ah, ehe.
Nilikuwa ni mgambo tu wa kawaida hawa.
Au kupeleka ile polisi kwenyewe.
Mimi ndio nilifika polisi.
Yani kumtoa kijijini kumpeleka polisi sasa.
Ah, hapo sawa, ehe.
Ndio nikaambiwa tathmini shilingi 70,000. Nikamwambia haina shida nitailipa. Mida ya saa 11 jioni boda ikafika. Yule mwenye bodaboda asema kama alikuwa hataki, lakini tulimlazimisha twende ukaone unachoitiwa ni nini. Watoto wapo huku, wewe unachokikataa ni nini? Nikamwambia sawa. Bahati nzuri mke mdogo nilimtafuta akiwa nyumbani kwao, akaja. Tukakaa pale kituoni, tukamwambia shilingi ngapi? Tukapewa karatasi imetoka ofisini
Mke mdogo alikuwa anakupa ushirikiano, eh?
ile mwanzoni alipaga ushirikiano, lakini sasa hivi ushirikiano hamna.
Mhm.
Ndio. Nikamwambia barua hii hapa inasomekana kwamba kumtoa mtu ofisini kwake ambapo makazi yako mkoa mwingine na kuandika barua ni shilingi 20,000. Mgambo kutoka kule mpaka hapa shilingi 20,000, ikawa 40, 30 ya pikipiki, jumla 70,000.
Jumla
Mimi kama mimi nilitoa 30,000, mke mdogo akatoa 30, mkuu wa kituo alitujazia shilingi 10,000, ikawa 70.
safi kabisa. Mhm.
Ikawa 70 pale tukawakabidhi wao waliomleta, wakarudi, tukabaki na mtuhumiwa akawekwa ndani siku 3. Alipoweka ndani pale laka siku ya 3, kaambiwa huyu mtu anatakiwa akapimwe. Nilichukua jukumu la kwenda kuwapima wote watatu kwa sababu huwezi ukajua yupi aliyofanyiwa na yupi hajafanyiwa.
Amesalimika.
Naomba wakwangu wawili,
Watoto wako wote.
Wawili wa kwake na mmoja mke mdogo.
Ah, okay.
mmoja mke mdogo.
Ehe.
Tukafika kwa daktari. Daktari namba 1 nilivyowaeleza pale mapokezi, wakaniambia hii shughuli ni ngumu. Nikamwambia naombeni kwa sababu siwezi nikarudisha PO3 bila majibu.
Eh.
Namba moja akaniambia enda namba mbili, namba mbili kaniambia enda namba moja. Wakawa wanavutana pale. Mmoja akajitokeza akamwambia, wewe daktari namba tatu, wewe ni mkubwa, hebu fanya hilo zoezi.
Mm.
Kaniambia naomba nianze na mdogo. Yule mdogo ndio wa kwangu.
Mm.
Akaanzishwa kupimwa, akakuta hamna chochote.
Kupimwa. Mhm.
Wa pili ambapo ni mtoto wa mke mdogo akampima, hamna chochote. Huyu wa kwangu ambao ndio watatu, mkubwa mkubwa kuliko hao wengine, alivyompima majibu yakaonyesha kwamba kweli
Anaingiliwa.
ametendewa hicho kitendo. Nikiwa pale nimekaa, nilitoa machozi, nililia, niliumia sana. Hadi mke mdogo naye akaanza kulia, ambia usilie. Nilimjibu daktari hivi hivi, mtoto akiwa ametendewa kitendo kama hichi huwa wanapewaga dawa gani ili isionyeshe ile kitendo, yani ile maumivu yaishe, aweze kusahau? Daktari anijibugi huwa hawaathiriki, hawapati maradhi yeyote, ila anaathirika kisaikolojia.
Ishia hapo, tutakuwa naye Jumatatu katika mwendelezo.